Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Januari 8, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema NHIF ya watoa hofu wanachama huduma kadi zake. NHIF ya watoa hofu wanachama huduma kadi zake. Lakini wazazi wasiopeleka watoto wao shule kukiona cha moto. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini matokeo ya darasa la 4 na kidato cha pili, udanganyifu mfupa mgumu, 206 yafutiwa matokeo, 17 waandika matusi, hisabati fizikia bado kizungumkuti. Lakini zaidi ya 212,000 wakacha mtihani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Huyo ni udanganyifu mfupa mgumu, matokeo kidato cha 4, darasa la 4 na kidato cha pili. Lakini Dr. Mwinyi asema miradi wawekezaji Zanzibar iko salama. Miradi wawekezaji Zanzibar iko salama. Askofu Dr. Shaw, serikali iheshimu maoni ya wadau sheria ya uchaguzi. Huyo ni Askofu Dr. Shaw asema serikali iheshimu maoni ya wadau sheria ya uchaguzi. Lakini kuna baadhi wanasema mazungumzo na rubani. Ndani ya gazeti lako la Nipashe linakuletea mazungumzo na rubani, kilichojificha ndege kukosa kiti namba 13, ataja kosa la kumpa kesi ya kujibu mahakamani, wajawazito kuzuiwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana kurasa za mbele za gazeti la Nipashe, sasa tuangazie kwenye michezo na burudani kwenye gazeti la Nipashe. Kwenye kurasa za nyuma gazeti la Nipashe linaandika Gamondi awaandalia mfumo wa paki basi. Gamondi awaandalia mfumo wa paki basi. Nzengeli Skudu wampatia majibu mapema, asema sasa anataka hata nje ya nchi. Lakini kocha Azam kwa sari Simba imelamba dume. Huyo ni kocha wa Azam asema kwa sari Simba imelamba dume. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Nipashe tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Kwenye gazeti la Habari Leo linaanza na habari inayosema Kardinali Pengo akerwa na watoto kulelewa kikatili. Kardinali Pengo akerwa na watoto kulelewa kikatili. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huku ukurasa wa tatu inasema aliyekuwa mshauri wa rais aomba kurejeshewa milioni 73 walizoporwa na polisi. Aliyekuwa mshauri wa rais aomba kurejeshewa milioni 73 alizoporwa na polisi. Lakini mambo safi kwa shule za serikali. Hayo ni matokeo ya kidato cha pili na darasa la 4 zilizokamilika ni 70% kupokea wanafunzi, lakini madarasa yasubiri wanafunzi wasio na sare kupokelewa. Hayo ni mambo safi kwa shule za serikali. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini dirisha la ajira walimu afya kufunguliwa. Dirisha la ajira walimu afya kufunguliwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inasema ataka mbunge diwani anapofariki mshindi wa pili arithi. Ataka mbunge diwani anapofariki mshindi wa pili arithi. Ufaulu waongezeka la 4 na kidato cha pili. Ufaulu waongezeka la 4 na kidato cha pili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye gazeti la Jamvi la Habari na yenyewe linaandika gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako linaandika Zanzibar kuna noga. Zanzibar kuna noga. Rais Dr. Mwinyi aelezea Zanzibar mpya itakavyokuwa, lakini asema itakuwa na usafiri wa umma wa mabasi ya umeme, treni za taksi za baharini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini atangaza utalii saini, utiaji saini wa miradi kituo cha usafiri wa baharini eneo la Mpiga Duri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari, ni kutokea huko Zanzibar. Lakini bandari ya Dar yatajwa kuwa na uwezo maradufu. Bandari ya Dar yatajwa kuwa na uwezo maradufu. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Jamvi la Habari. Na kwenye michezo, gazeti la Jamvi la Habari, Misri ichapa Tanzania 2-0 Cairo, Salah afunga na kuasisti, Trezeguet na aingia kambini.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini Sadio Mane akiri AFCON ni ngumu balaa. Huyo ni Sadio Mane akiri AFCON ni ngumu balaa. Lakini kwenye burudani, Baba Levo amkandia Mwijaku kisa mjengo wake. Baba Levo amkandia Mwijaku kisa mjengo wake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Na tukiachana gazeti ya Jamvi la Habari, tuangazie gazeti lako la Uelekeo na lenyewe linaanza na habari inayosema Samia aipaisha nchi utalii tiba, wagonjwa kutoka Afrika kwingineko kuja kutibiwa Tanzania. Lakini watu 11 wakiwemo watoto wauawa kwa makombora. Lakini NHIF hakuna hospitali inayowakataa wanachama. Hao ni NHIF wasema hakuna hospitali inayowakataa wanachama. Orex yagawa bure mitungi ya gesi 700. Lakini uzalishaji korosho wavuka lengo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Uelekeo limeandika kwa herufi zenye kuonekana na habari picha, huku ikiwa imeonyesha kocha Gamondi na habari inayosema wameliaibisha taifa. Hapo ni habari inayosema wameliaibisha taifa, ikionyesha mechi ya Yanga na APR baada ya Yanga kutandikwa goli 3-1 na APR Mapinduzi Cup, na habari inayosema wameliaibisha taifa. Misri wainyuka Taifa Stars goli 2-0. Sadio Mane kapata jiko. Ndoa hiyo Sadio Mane afunga ndoa. Sadio Mane kapata jiko. Lakini Hemba Sikinde ki hivyo hivyo. Hiyo ni habari kwenye burudani. Metacha Sopu wa achwa Afcon. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Na tuangazie sasa gazeti lako la Mwanahabari. Nekta ya malizana na wadanganyifu. Hilo ni gazeti la Mwanahabari. Nekta ya malizana na wadanganyifu yafutia matokeo wanafunzi 206 darasa la 4 na kidato cha pili kwa udanganyifu. Lakini vile vile yabainisha kuongezeka kwa ufaulu huku darasa la 4 kuongezeka kwa asilimia 0.39. Lakini NHIF yatolea ufafanuzi dhidi ya upotoshwaji mitandaoni. Biteko aifunda jumuiya ya wazazi. Maboresho bandari ya Dar es Salaam yazidi kuleta tija. Lakini Bashungwa aongoza harambee ujenzi wa kituo cha masista, shilingi milioni 237 ya kusanywa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa michezo, gazeti la Mwanahabari inaandika Yanga yatolewa nje kombe la Mapinduzi. Taifa Stars yaambulia kipigo cha 2-0 kwa timu ya taifa ya Misri. Baba Levo arusha dongo kwa Mwijaku, gorofa la zua gumzo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Machinga, sauti ya wanyonge linaandika wanafunzi darasa la 4 kidato cha pili wafutiwa matokeo kwa udanganyifu. Lakini hospitali ya binafsi washangazwa na upotoshaji kukataa wanachama NHIF, wasema wanaendelea kutoa huduma kwa wanachama hao kama kawaida. Wataka wananchi kupuuzia taarifa hizo za upotoshaji. Wasisitiza NHIF ni nguzo muhimu huduma za afya nchini. Lakini Bashungwa aongoza harambee shilingi milioni 237 kituo cha masista, huku Dr. Biteko aipa neno jumuiya ya wazazi CCM. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaandika Taifa Stars ya test mitambo kuelekea AFCON, ya kubali kipigo cha 2-0 na timu ya taifa ya Misri. Yanga yatolewa Mapinduzi Cup. Hiyo ni habari kwenye vichwa vingi vya magazeti nchini Tanzania. Yanga yatolewa Mapinduzi Cup. Lakini Mlandege atinga nusu fainali kwa matuta kombe la Mapinduzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Dira linaanza na habari inaandika neema kwa wanawake wasiopata watoto. Hospitali ya Kairuki yashusha mtambo wa kuondoa uvimbe bila upasuaji. Ni mtambo wa 4 kwa Afrika nzima, wagonjwa wa kumiminika Tanzania. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini SMZ kujenga reli taksi za baharini, magari ya umeme. Lakini matokeo ya kidato cha pili wanafunzi 17 waandika matusi kwenye mitihani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira, huku Dr. Biteko ataka wazazi kuijenga na kuieneza CCM. Lakini kwenye burudani na michezo, gazeti la Dira linaandika muonesha habari picha ikimuonesha refa wa kike na habari inasema mrembo pekee kuchezesha AFCON 2024. Yanga out Mapinduzi yapigwa 3-1 na APR. Stars yapigwa 2-0 na Misri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Majira na yenyewe asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Afrika ijipange kuzalisha matajiri wapya.
Afrika jipange kuzalisha matajiri wapya. Naibu waziri Mahundi ambana mkandarasi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huku Ndejembi aagiza wataalamu idara ya uhasibu Uvinza waondolewe. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Rais Samia azidi kupaisha nchi kupitia utalii tiba. Hospitali binafsi wanachama NHIF njooni. Lakini miradi ya busi ya bilioni 1.9 yatekelezwa mkoani Tabora. Ufaulu wa kidato cha pili darasa la 4 waongezeka. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Na kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Simba Jamhuri robo fainali ya kibabe Mapinduzi Cup leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Na tukiachana na gazeti la Majira likiwa ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.